Mwanahabari na mshawishi maarufu wa mitandao ya kijamii nchini Kenya, namzungumzia Mungai Eve, amezua gumzo baada ya kulalamika tabia ya baadhi ya wanaume kumtumia jumbe za faragha zenye maudhui ya matusi na picha zisizofaa. Kupitia mtandao wa Instagram, Mungai aliwakemea vikali wanaume hao akisema kuwa wamekosa heshima na wanavuka mipaka kwa kumtumia maudhui ambayo hakuyataka wala kuyaomba. Katika ujumbe wake wa hadhara, Mungai Eve alieleza kuwa licha ya kuwa ameeleza wazi kuwa yuko kwenye mahusiano, baadhi ya wanaume bado wanamfuata kwa njia zisizo za heshima, na alisema kuwa baadhi yao huwa na matarajio ya kujibiwa na wanapokosa majibu huanza kumtukana na kumshambulia kwa maneno yasiyofaa. Mungai alisisitiza kuwa maarufu hakumpi mtu yoyote ruhusa ya kumvamia kimawazo au kimwili kupitia mitandao. Mungai aliweka wazi kuwa yeye ni binadamu kama wengine na anastahili heshima. Aliongeza kuwa wanawake wengi wanapitia vitisho na manyanyaso ya aina hiyo mitandaoni, lakini wengi wao hukaa kimya kwa sababu ya kuogopa kuhukumiwa au kubezwa. Na kwa kutoa sauti yake, Mungai alisema kuwa anatumai wanawake wengine pia watapata ujasiri wa kufunguka na kusema hapana na kudai heshima zao kutoka kwa wanyanyasaji hao wa mitandaoni. Wakenya wengi mitandaoni walimuunga mkono actually kuhusu kauli nzima ambayo alikuwa ameitoa Mungai Eve, wakimsifu kwa kuwa mkweli na kutetea haki za wanawake. Wengine walimtaka kuwapuuza wanaume wanaomtusi na kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Wapo pia waliotumia fursa hiyo kuanzisha mjadala mpana kuhusu udhalilishaji wa wanawake katika mitandao ya kijamii, wakitaka kuwepo kwa sheria kali dhidi ya unyanyasaji wa kidijitali. Wengine pia wakamkosoa Mungai Eve kwa sababu mavazi yake yeye mwenyewe ndiyo yanafanya wanaume kusema pale katika inbox yake na kumwandikia maneno ambayo yeye anayaona kwamba hayafai. Hivyo basi wakamsihi na yeye pia ajaribu sana kujisitiri na kuvaa mavazi ambayo ni ya heshima, ili at least wale wanaume ambao wanaandika jumbe za faragha na kumtumia picha za uchi wao basi wasitishe na waachane kabisa na masuala kama hayo. Mungai Eve ni mmoja wa wanasocialite wachache ambao wanaendelea kutumia majukwaa yao kuzungumzia masuala ya kijamii kwa uwazi na ujasiri. Huku wengine wakiona kauli hizi zimeleta mwamko kuhusu umuhimu wa kuweka mipaka ya heshima kwenye mawasiliano ya mtandaoni na kusisitiza kuwa kila mtu ana haki ya kuwa salama hata katika ulimwengu wa kidijitali. Wewe una kauli gani, mtazamaji wa SOS TV? What do you have to say? Unakubaliana na swala zima kwamba Mungai Eve amejitakia mwenyewe haya mambo kwa sababu ya mavazi ambayo anayavaa pale katika mitandao na zile picha ambazo anazitundika katika mitandao ya kijamii? Kama una kauli, mtazamo, hisia, andika katika comment section na itapendeza tena zaidi. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya Sons of Shanzu TV, kindly subscribe, turn on the notification ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Usicheze mbali.